Mdogo wako Chambala kule anapigwa kule, anapigwa.
Kuna shida gani? Hebu tulia, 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 tulia kwanza nieleze. Tulia, tulia, tulia. Ehe. Kuna shida gani?
Mdogo wako ndo anapigwa kule, sijui kafumaniwa, sijui kafanyaje kule, anapigwa kule mbele kule, nimekuta anapigwa.
Kafanyaje? Wapi? Basi twende, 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 fanya haraka, twende, twende.
Oh, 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 ulele haina haja kunitumia meseji za kuniomba radhi, haina haja, mbona nilikuhitaji waziwazi, haina haja ya kuzituma kwangu zawadi, haina haja. Yani mwaka mzima uniache peke.
Mdogo wangu haya ameyatafuta mwenyewe haya.
Bro, naumia, naumia kaka.
Hizi ndio
Naumia ndugu yangu. Da. Bro, taratibu basi, taratibu basi kaka.
sasa ndio unapona sasa.
Sawa, lakini naumia, unaniumiza.
Vumilia bwana, wewe mtoto wa kiume unalialia nini bwana? Ukiambiwa mtulia msikii.
Ah. Bro. Ah, bro, mimi basi bwana. Ah. Basi natosha bwana. Ah. Bro, mimi basi bwana, natosha. Ah.
Tulia, tulia kidogo.
Taratibu basi. Ah.
Sasa unataka upone au unataka uendelee kuumwa?
Kaka, taratibu basi bro, basi.
Haya basi natosha.
No.
Natosha, natosha.
Ah.
Hebu niambie. Ilikuwaje? Ilikuwa hivi.
So mke wangu, nafikiri muda wa kazini ushafika, so nataka kutoka.
Sawa, baadaye.
Mbona kama kinyonge sana?
Amna, kawaida.
Au unaonaje leo nikabaki
Amna bana, baadaye.
baadaye? Okay, so basi mimi nijiandae andae. Nafikiri kumbe hata chai bado, lakini sio shida, nitakunywa huko, haina shida. Wewe jiandae. Pesa nimeacha kama kawaida kwenye meza. Kama kuna changamoto yoyote nipigie simu, sawa?
Sawa.
Okay, poa basi. I love you.
I love you too.
Alafu ungependa nikuletee zawadi gani?
Niletee chocolate.
Chocolate. Bwana ina chocolate wewe. Utaoza meno mama. Mimi nakwambia usipende kula chocolate, nitakuchagulia zawadi nyingine kwa sababu chocolate kila siku naitaga hapa. Hata kula haulagi. Nakuta kwenye dustbin kule unatupa. Nitachagua, nitakuletea hata maepo, ndizi, si unakula?
Ndio.
Yeah. Basi sawa. Tuna yaani wewe mwanamke wangu jamani. Mimi nakupenda lakini hata naenda kazi hata kunivisha mwanamke. Basi siku hizo tu. Hapo.
Umependeza.
Kama kawa eh?
Eh.
Okay, basi bye.
Haya, bye.
Haya. Oh.
Bora kimeenda. Halo. Mambo. Vipi, uko wapi? Njoo sasa hivi mara moja, kashaondoka huyu mpuuzi. Na zawadi yako nzuri nataka nikupe leo. Aya, fanya haraka eh. Aya, poa.
Vipi kijana, mbona unakuja unapiga makelele bro bro nini afu na hema kiasi hicho? Nini shida?
Wasikia bro. Wa bwana wewe mimi mwana mwenzangu. Ushaelewa?
Nyooka nenda kwenye point. Mimi nachelewa kazini mzee muda huu.
Sawa. Bwana nimekimbia sasa hivi hapo kukimbilia wewe muda kama huu. Muda kama huu sasa hivi miguu yangu imefika macho yangu yote mawili. Bwana kuna jamaa nimemuona kaingia kwa mke wako. Alafu kila siku ana tabia kuingia kwa mke wako. Ameenda kupiga kiboya.
What?
Ameenda kumkaza.
Unasemaje?
Ah, mwanangu ameenda kumkaza. Yaani sasa hivi yupo ndani ukienda tu.
Unachokizungumza unawaka nacho.
Babu, usiandikie mate wakati wino upo.
Hebu twende.
Ah, hamna. Hamna, mimi siwezi kwenda kwa sababu alivyoingia jamaa kaniona. Ila wewe nenda chumbani kwako.
Sasa kama kakuona nini shida? Kwani tatizo liko wapi? Tukienda pale nipeleke pale nikamuone kijana.
Yupo chumbani kwako.
Okay, sawa. Kama huwezi kunipeleka nitakwenda na nitamuonesha.
Nenda.
Okay?
Okay bro. Sasa
Okay, wewe nenda.
Asante. Nimekumisi.
Nimekumisi pia.
Kwa jamaa ameshaondoka.
Ameondoka.
Kweli?
Ndiyo.
Arudi sasa hivi.
Arudi sasa hivi.
Mama sije kaniponza yule.
Arudi sasa hivi kweli.
Sio jamaa mimi ninapokupenda.
Nakupenda pia.
Jamani.
Wewe. Na wewe. Wewe unanisaliti. Kuja hapa, kuja hapa. Wewe unajua vizuri hii sura.
Hapana bro.
Unanitambua vizuri mimi na nani? Unanijua mimi ni nani? Sikiliza kwa makini. Sikiliza kwa makini. Sitaki kuvunja vitu vyangu hapa ndani. Wewe, shughuli yako itakuwa. Na wewe. Narudi hapa. Wewe hapa leo umeingia sehemu ambayo utajuta kuingia sehemu.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa bro.
Acha ya mambo. Tulia. Unaona sasa matatizo ambayo umesababisha. Tulia mdogo wangu.
Nashukuru sana bro.
Sawa.
Nakushukuru sana kwa upendo wako.
Haina shida.
Na Mungu akubariki sana.
Tuko pamoja.
Nakushukuru sana sana zaidi ya sana.
Usijali mdogo wangu.
Nashukuru sana.
Pole.
Ah, asante sana. Yaani huwezi amini yani. Juzi walinivamia jamaa gani ambayo walinivamia hata siwafahamu wale watu. Walinipiga, waliniumiza, lakini cha ajabu hawajanichukulia simu wala nini. Lakini tu wameniumiza mkono kama hivi unavyoona mkono wangu, na pia kwenye mguu hapo kwenye goti hapo pananiuma sana. Yaani mpaka leo hii hali yangu bado haipo sawa sana kivile.
Pole. Pole kipenzi changu, utakuwa sawa tu, usijali, utakuwa sawa.
Ah, nashukuru sana mama. Lakini kingine samani,
Bila samahani.
mimi nimekaa nimefikiria kuna kitu nataka nikwambie, ila pia nitashukuru sana pale endapo umekipokea kwa furaha, lakini naamini kwamba utakipokea kwa furaha. Mimi nataka siku moja uje nyumbani nikutambulishe kwa ndugu zangu.
Kweli?
Ndio,
Kweli?
kwa sababu masuala ya kuishi peke yangu nimeona kabisa yani Sio salamu kwa upande wangu. Inabidi niwe na mwenzangu kama wewe. Hapo tunasaidia. Sio unajua kabisa nilikosa mtu wa kunisaidia kuniweza kunikanda na mguu kama hivyo, nilikuwa naomba tu majirani wananisaidia. Kwa hiyo nikakaa nikafikiri kwamba nikiwa na wewe, nadhani wewe utanisaidia sana kwa vitu vingi. Kiukweli nakupenda sana.
Nakupenda pia, nimefurahi sana sana.
Usijali.
Ugua pole, utakuwa sawa. Sawa kipenzi.
Sana, nashukuru sana mke wangu.
Sawa, asante mume wangu.
Nakupenda.
Nakupenda pia.
Asante sana.
Sawa.
Kaka, samahani kwa usumbufu. Pamoja na mama Neema hapa, najua nimewapotezea muda wenu, mlikuwa na mambo yenu ya kufanya. Ila nimewaitia kitu kimoja, nataka niwatambulishe mbele yenu. Huyu hapa ambaye mnamuona hapa ni mke wangu mtarajiwa. Najua nimewasumbua sana, vitu vingi sana nimefanya vituko, lakini nashukuru kwa malezi yenu, maana mlikuwa mmenishika mkunichoka. Kwa hiyo nawashukuruni sana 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 ndugu zanguni, na Mungu awabariki sana kwa upendo wenu.
Sasa hayo ndo maneno ambayo natarajia kuyasikia kutoka kwako mdogo wangu Chambezi. Unajua tumepambana sana kukulea, tumekulea vizuri katika maadili na misingi mizuri kabisa. Hivi ndivyo ambavyo watu wanaishi, sio kuzunguka huku na huku huku na huku. Mwishowe unaweza ukaangukia pua ukajikuta kwenye matatizo makubwa sana. Kwa hiyo karibu sana binti. Kinachofuata kinaeleweka katika utamaduni wetu. Tutaenda kujitambulisha kwao, tutaenda kutoa posa na hatimaye mahari na ndoa itafuata. Ndio utaratibu ambao sisi tumelelewa, hata sisi pia inabidi tuwalee na kuwaongoza nyinyi katika misingi ya namna hiyo. Kwa hiyo karibu sana binti.
Asante.
Chambala, hongera sana.
Nashukuru sana bro.
Hapo umenifurahisha.
Pia kama alivyosema kaka yako, mimi nataka niongezee hapo. Hatutegemei kuona mwanamke mwingine tofauti zaidi ya huyu uliotuletea hapa. Na pia niwape hongera, hongera sana, na huo umebadilika kweli. Usitegemei mambo tena ya ajabu ajabu. Hongera sana.
Asante sana Amina. Asante sana. Mungu awabariki jamani. Asante sana.
Karibu.
Asante.
Karibu binti.
Asante.
Karibu kwenye familia yetu.